Na wasiwasi umeripotiwa kuhusu usalama wa abiria baada ya mwanamke mmoja kudhulumiwa katika basi la Mash Poa kutoka Nairobi kwenda Mombasa. Delilah Okoth Omondi alikuwa safarini kuelekea Mombasa kutoka Nairobi alipodaiwa kutiliwa dawa na abiria mwanaume aliyekuwa ameketi karibu naye na kuporwa mali yake. Bi Delilah anadai kuwa alitiwa dawa na kubakwa na sasa anatafuta msaada ili mtuhumiwa huyo akamatwe. Anasema alizinduka akiwa hospitalini bila nguo za ndani wala soksi, jambo linaloashiria kuwa alidhulumiwa kingono. Tukio hilo limeripotiwa kwa polisi. Hata hivyo, usimamizi wa kampuni ya basi umedai kuwa hawana taarifa kuhusu abiria aliyekuwa ameketi karibu naye. Tukio hili limechochea hofu miongoni mwa wateja wanaotumia huduma za basi hilo kusafiri safari ndefu.
When we got to Mtito Andei, he got off the bus. I remained in the bus because normally when I travel, unless I need to use the toilet, I do not leave the bus. So he left, and then as the bus was almost leaving, I could see him outside na vikombe viwili akipoesha chai. So akapoesha chai and then he entered as the bus started moving. So alipofika karibu na pale nimeketi, mikono yake ilikuwa ina shake. So as it was shaking, he was pouring the tea on me, on my hands. Then he asked me nimshikie ndio aweze kuketi. I held the cups, he sat down, and then when I wanted to hand them back, kaniambia ngojea kidogo, sijui nichukue, sijui bag, sijui nifanye nini, sijui niweke tablet. Then he took a bit longer. So nikachukua tu hizo vikombe nikamwekea hapo karibu na yeye. And then after that I turned to look at the window and that was it.